Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, na sasa tuanze uchambuzi wetu jioni hii hapa leo Jumapili njema kabisa hii hapa. Tunaanzia kule nchini Doha ambapo tunaambiwa kwamba watu 12 wamejeruhiwa baada ya ndege kukumbwa na msukosuko. Wanasema watu 12 wakiwemo abiria 6 na wahudumu 6 wa ndege wamejeruhiwa baada ya ndege ya shirika la ndege la Qatar Airways iliyokuwa inatoka Doha kwenda Ireland ilipokumbwa na msukosuko angani. Wanasema katika taarifa, mamlaka inayosimamia uwanja wa ndege wa Dublin imesema kwamba timu ya uokoaji na huduma za dharura ikiwa ni pamoja na polisi wa uwanja wa ndege na idara ya zimamoto iliwasili pindi tu ndege hiyo ilipotua. Licha ya msukosuko huo, mamlaka hiyo imeeleza kuwa ndege hiyo imetua salama na imewasili kwa wakati kama ilivyopangwa. Tukio hilo limetokea tu siku 5 baada ya ndege ya shirika la ndege la Singapore iliyokuwa inatokea London kwenda Singapore ilipolazimika kutua mjini Bangkok kutokana na msukosuko mkubwa angani na ambao ulisababisha kifo cha mzee wa miaka 73 raia wa Uingereza na kuwaacha abiria wengine 20 katika uangalizi maalum wa madaktari. Nchini Ufaransa kule tunaambiwa rais wa nchi hiyo Macron anaanza ziara rasmi ya siku 3 nchini Ujerumani. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron leo hii ameanza ziara ya kiserikali nchini Ujerumani. Ziara hiyo ambayo ni ya kwanza kufanywa na rais wa Ufaransa nchini Ujerumani katika muda wa robo karne inapania kupunguza mvutano wa hivi karibuni kati ya Paris pamoja na Berlin na kutahadharisha juu ya ongezeko la siasa kali za mlengo wa kulia kuelekea uchaguzi wa bunge la Ulaya mwezi ujao. Katika ziara hiyo ya siku 3, Macron anatarajiwa kusisitiza umuhimu wa kihistoria wa uhusiano kati ya mataifa hayo mawili muhimu ya Umoja wa Ulaya. Uhusiano kati ya Ufaransa pamoja na Ujerumani ambao unachukuliwa kama ni injini ya Umoja wa Ulaya haujakuwa mzuri katika siku za hivi karibuni, hasa baada ya Macron kukataa kuondoa uwezekano wa kupeleka wanajeshi nchini Ukraine. Kesho Jumatatu, Macron atasafiri hadi Debrecen, mji mkuu wa jimbo la Saarland katika katikati iliyokuwa ni Ujerumani Mashariki, ambapo atatoa hotuba kuhusu masuala yanayoihusu Ulaya. Baadaye ataelekea katika mji wa magharibi mwa Ujerumani wa Munster na kisha Magdeburg nje kidogo na mji mkuu wa Berlin kwa mazungumzo na kansela Olaf Scholz. Korea Kusini kule pamoja na China tunaambiwa nchi hizo kufanya mazungumzo ya kidiplomasia. Rais wa Korea Kusini pamoja na waziri mkuu wa China wamekubaliana leo hii kuzindua mazungumzo ya kidiplomasia pamoja na usalama na pia kuanza tena mazungumzo juu ya makubaliano ya biashara huria. Yohan amemwambia waziri mkuu wa China kwamba nchi hizo mbili zinapaswa kufanya kazi pamoja, sio tu katika kukuza maslahi ya pamoja, bali pia kukabiliana na changamoto za kikanda, ikitokea mfano wa mzozo wa Urusi pamoja na Ukraini na Israeli na kundi la wanamgambo la Hamasi. Viongozi hao wawili wamekutana siku moja kabla ya mkutano wao na waziri mkuu wa Japani. Mazungumzo ya kwanza ya pande tatu ya majirani hao wa Asia anakuambia kuwahi kufanyika katika muda wa zaidi ya miaka 4. China pamoja na washirika wa Marekani, Korea Kusini na Japani zinajaribu kupunguza kuongezeka kwa msuguano kati yao katikati ya ushindani kati ya Berlin pamoja na Washington na pia kuhusu mvutano juu ya Taiwan. Maafisa wanasema kwamba matarajio ni madogo kuelekea mkutano huo wa pande tatu, japo salama pamoja na heri kati ya viongozi hao huenda zikasaidia kuchora taswira ya kuwepo kwa uhusiano wa kidiplomasia baada ya miaka mingi ya mivutano. Na katika taarifa nyingine tunaambiwa mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema kuwa mamlaka imara ya Palestina ni muhimu ili anakuambia kupatikane amani katika eneo la Mashariki ya Kati. Josep Borrell amesema hayo mbele ya waandishi wa habari mjini Brussels kabla ya kufanya mazungumzo na waziri mkuu wa mamlaka ya Palestina Mohamed Mustafa kuhusu namna utawala wa Palestina unaweza kuimarishwa ili kuchukua udhibiti.
Wa Gaza kutoka mikononi mwa kundi la Hamas. Mwanadiplomasia huyo ameendelea kueleza kuwa mamlaka imara Palestina sio tu muhimu kwa Wapalestina bali ni kwa maslahi ya Israeli pia. Kwa upande wake, waziri mkuu wa mamlaka ya Palestina Mohamed Mustafa amesema mkutano wake pamoja na Borrell ni fursa muhimu ya kueleza vipaumbele pamoja na mipango yao ya hapo baadaye. Mustafa amesema kipaumbele chao cha kwanza ni kuwaunga mkono wa Palestina katika ukanda wa Gaza kupitia njia ya usitishwaji vita na kisha baadaye kujenga upya taasisi muhimu ndani ya ukanda huo ambao anakuambia uliingia mikononi mwa Hamas mnamo mwaka wa 2007. Israeli imekasirisha na Norway, Hispania pamoja na Ireland kwa kutangaza kuitambua Palestina kama ni taifa huru. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja. Sisi tunachambua matangazo haya hapa kutoka katika tovuti ya BBC Swahili na moja kwa moja tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Turudi katika bara hili hapa la Afrika na tuanzie kule Komoro ambapo tunaambiwa kwamba rais wa Komoro Azali ameapishwa kwa muhula wa nne. Rais Assoumani ameahidi kufanya kila awezalo kwa ajili ya amani na kukuza uchumi katika visiwa hivyo baada ya kuapishwa kuhudumu kwa muhula wake wa nne madarakani. Rais wa visiwa vya Komoro Azali Assoumani ameahidi kufanya kila awezalo kwa ajili ya amani na kukuza uchumi katika visiwa hivyo baada ya kuapishwa kwa muhula mwingine wa nne madarakani kufuatia uchaguzi wa Januari uliogubikwa na madai ya wizi wa kura. Katika hafla ya kuapishwa kwake iliyofanyika katika uwanja wa michezo katika mji mkuu wa nchi hiyo, amewashukuru raia wa katika kisiwa hicho na kuambia kwa kuonyesha imani naye na kuhimiza upinzani na wanasiasa kuweka kando tofauti zao kwa ajili ya amani pamoja na demokrasia. Katika hotuba yake, kiongozi huyu ambaye aliwahi pia kuwa ni mwanajeshi amesema mizozo baada ya uchaguzi anakuambia hutokea kila sehemu na wala sio visiwani humo tu. Ameongeza kuwa ataweza na ataweka mikakati ya kukuza uchumi wa visiwa hivyo kwa asilimia 5 kila mwaka. Mtu mmoja alikufa na wengine 25 walijeruhiwa katika maandamano pamoja na vurugu yaliyozuka Komoro baada ya tume ya uchaguzi kumtangaza Azali Assoumani kama ni mshindi wa uchaguzi kwa kupata asilimia 63 ya kura. Wakati hayo yanaendelea kule Komoro, tuende tukaangalie pia ambayo yanaendelea kule Afrika Kusini, mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambiwa kampeni za mwisho Afrika Kusini kabla ya uchaguzi. Vyama vinne vikuu vya kisiasa nchini Afrika Kusini vimefanya kampeni za mwisho mwishoni mwa weekend hii kabla ya kufanyika uchaguzi mkuu mnamo siku ya Jumatano tarehe 29. Maelfu ya wafuasi wa chama kinachotawala cha African National Congress walivalia nguo za rangi ya chama chao ambayo ni nyeusi, kijani na manjano. Walikusanyika katika uwanja wa soka mjini Johannesburg siku ya Jumamosi na kusikiliza hotuba ya kiongozi wa chama chao cha ANC ambaye pia ni rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa. Ramaphosa katika hotuba yake alikiri kwamba anakwambia anayatambua malalamiko ya raia wa Afrika Kusini ambayo ni pamoja na umaskini uliokithiri na ukosefu wa ajira, masuala ambayo yanaathiri zaidi ya wananchi weusi walio wengi katika nchi hiyo. Rais Ramaphosa ameahidi wa Afrika Kusini kwamba chama chake iwapo kitarudishwa madarakani kitashughulikia masuala hayo ya ajira, ustawi wa jamii na kero nyingine zinazokabili wananchi wa nchi hiyo. Chama cha ANC anakwambia kinakabiliwa na shinikizo kubwa ambalo halijawahi kushuhudiwa la kwamba huenda kikapoteza idadi kubwa ya wabunge ambao walikifanya chama hicho kuwa na wingi wa viti bungeni wakati wote wa miaka 30 kilipokuwa madarakani tangu kumalizika kwa utawala wa watu weupe wachache mnamo mwaka 1994. Iwapo utabiri wa kura za maoni utathibitisha kuwa sahihi, chama cha ANC ambacho kinakabiliwa na kashfa za ufisadi, ukosefu wa ajira na hali mbaya ya uchumi kinaweza kupata anakwambia chini ya asilimia 50 ya kura, na hiyo itakuwa ni mara ya kwanza kwa chama hicho tangu Kilipoingia madarakani chini ya uongozi wa shujaa wa ukombozi Nelson Mandela. Hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo jioni hii hapa leo Jumapili njema ya tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Kumbuka matangazo haya tulikuwa tunachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili na tulikuwa tunakuletea hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie jioni njema na endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari moto moto.